Yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha fika pwani ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Amen. Natosha, natosha. Tutamalizia pale mwishoni. Sema amen. Akawafanyaje? Akawalazimisha. Kuna wakati utalazimishwa kuingia kwenye majaribu. Wangapi wanapenda majaribu? Tulisikia jana, wangapi wanayapenda? Mwambie mwenzako hata kama huyapendi utalazimishwa. Utalazimishwa kuingia hapo. Mungu atataka kuona utakachokifanya. Unaona? Sasa maandiko yanasema akawalazimisha wakaingia kwenye chombo waende ng'ambo, halafu yeye akapanda mlimani. Nauliza tena swali la kiufahamu. Wakati aliwalazimisha kwenda ng'ambo, alikuwa hajui upepo utavuruga ile bahari? Alikuwa hajui kwamba wataingia kwenye shida? Nasikia watu wachache hapa. Alikuwa hajui, alikuwa anajua. Pia kelele, sema amina. Haleluya. Alikuwa anajua. Kuna mambo ambayo wewe unayapitia katika maisha, si kwamba Bwana hayajui. Bwana anayaona. Na inawezekana ameyaruhusu yapite katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapite. Sasa maandiko yanasema akawalazimisha wakaenda, halafu yeye mwenyewe akaenda mlimani. Na maandiko yanasema wakati wakiwa katikati ya bahari, Bwana Mungu Yesu akiwa pale mlimani akawaona wakitaabika. Haleluya. Mimi nafurahi sana. Kumbe wakati unapopita kwenye taabu yako, macho ya Bwana yanakutazama. Yupo tu hapa anakutazama. Unapitaje pale? Sasa maandiko yanasema, haleluya, wakiwa wanataabika, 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 chombo kinajaa maji wanamwaga, kinajaa maji wanamwaga. Baadaye sasa wakiwa kwenye hali mbaya zaidi, Yesu akatoka kule mlimani akaingia kwenye maji, akaanza kutembea juu ya maji. Haleluya. Hebu soma pale sasa anasemaje?
Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma.
Sema amen. Haleluya. Sikiliza. Akatembea juu ya chombo. Halafu kuna maandiko mengine yanasema hivi, akawa kama anawapita. Akawa kama anafanyaje? Kama anawapita. Ndio maana kuna ule wimbo unasema usinipite Mwokozi. Unaona kama anakupita, hakupiti. Sema amen. Anakupima katika kiwango cha imani, unaweza kuamini kiasi gani? Lakini wakati anaona kama wanawapita, wakawa na hofu. Petro akasema, wakapiga yowe, wakapiga yowe. Yesu akasema, msiogope, ni mimi Yesu Kristo. Petro aliposikia zile habari akasema, kama ni wewe basi liagize lije juu ya maji nikufuate. Yesu akasema, he, huyu mwanaume ndio nilikuwa nataka, njoo. Jamaa akatoka pa. Alipotoka kwenye maji pa, unajua imani inageuza maji yanakuwa mbao.
Baada ya kusikia tupu, akasikia tu pa. Akasikia tena pa. Akasikia tena pa. Akawa anatembea kama Yesu alivyokuwa anatembea. Wakati anatembea, haleluya! Haleluya! Kosa la Petro lilikuwa badala ya kumwangalia aliyemuita, akawa anaangalia pembeni. Alipoangalia pembeni akaona mawimbi yananyanyuka juu, akaona akaanza kuzama. Yesu akaenda akamkamata, akamrudisha kwenye chombo, halafu akamwambia, mbona uliona shaka? Aliwafundisha watu hawa kwa maneno na kwa matendo. Sema amen. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie, lazima asubuhi ya leo ujifunze somo la imani ikuingie sawa sawa. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa imani tutaibadilisha Zanzibar. Kwa imani tutaokoa watu wengi. Kwa imani miji yetu itabadilika. Kwa imani watu wataokoka. Kwa imani vilabu vinaweza vikafungwa. Kwa imani mabaya yanaweza kufungwa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Mpige Yesu makofi na vigelegele kama tunaelewana. Mshike mwenzako mwambie imani ina nguvu. Lazima uamini uyaone matokeo ya imani. Haleluya. Na maandiko yanasema wazi katika watu wote katika Biblia ambao tunaweza kuyaona wamefanya mambo makubwa, pamoja na sifa zingine ambazo walikuwa nazo, lakini pia walikuwa na imani. Walikuwa na sifa ya imani. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11, ile sura ya 11 kitabu cha Waebrania, huyu mwandishi, labda niseme kwamba huu mlango wa 11 ni mlango unaitwa mlango wa imani. Mwandishi anazungumza maana ya imani, anaanza kuzungumza imani ni nini, halafu anazungumza watu walioishi kwa imani, halafu anazungumza matokeo ya imani katika sura hii. Sura ya 11 mstari wa kwanza peke yake anazungumza juu ya imani ni nini. Mstari unaofuata anazungumza watu walioishi kwa imani. Mstari ya 32 na kuendelea anazungumza matokeo ya imani. Sasa mstari wa 32 labda nizungumze pale. Mstari wa 32. Biblia inasema hivi, nami niseme nini tena? Maana wakati usingetosha kuleta habari ya Gideon na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda miliki ya wafalme, kwa imani walitenda haki, kwa imani walipata ahadi, kwa imani walifunga vinywa vya simba, kwa imani walizima nguvu za moto, kwa imani waliokoka na makali ya upanga, kwa imani walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, kwa imani walikuwa hodari katika vita, kwa imani walikimbiza majeshi ya wageni, kwa imani wanawake walipokea wafu wao, kwa imani itatokea hapa, kwa imani watu wataokolewa, kwa imani majeshi ya pepo wachafu yataachia, kwa imani watu watakuwa mashujaa hapa, kwa imani Mungu atainua wale mashujaa wengine. Nasikia amen ya watu wachache hao. Pia kelele sema amen. Kwa imani, sema kwa imani. Pia kelele sema kwa imani. Ile kwenda kutokea. Haleluya. Mpige Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Tunataka mashujaa wa imani Zanzibar. Watu ambao watakuwa na nguvu ya kuamini na kuleta matokeo. Maandiko yanasema kwa imani walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Hata kama kuna udhaifu wowote, imani itasababisha watu watiwe nguvu. Utaanza kuona kwamba sisi si wachache tu, tuna uwezo wa kufika mbali. Sijasikia amina wa kutosha hapa. Pia kelele sema amen. Pia kelele sema amen. Haleluya. Unampenda Yesu? Mpungie mkono kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza yale ambayo imani inayafanya. Sasa haleluya.
Imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni nini? Nazungumza juu ya uhai wa imani. Imani ni nini? Kama ambavyo nimesema mwanzo, kitabu cha Waebrania sura ya 11 kinaeleza kwanza imani ni nini, halafu kinaanza kuzungumza hata kwa ulimwengu namna Mungu alivyoumba kwa imani, lakini pia kinazungumza watu walioishi maisha ya imani. Sasa sura ya 11 mstari wa kwanza kuna vitu viwili hapo, lakini imani ina miguu mitatu. Vitu miguu miwili tutaiona katika sura ya 11 mstari wa kwanza. Sura ya 11 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza utakuwa na A na B. Mstari wa A anasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mstari wa B unasema, B yake ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa nataka nizungumze mstari wa A peke yake kwanza. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Nataka tuseme pamoja, sema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Rudia tena kwa nguvu. Rudia tena. Nataka urudie tena mara ya tatu kwa nguvu kubwa. Mshike mkono mwenzako mwambie hivi, imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Sasa Ibrahim ndiye ambaye kielelezo cha imani. Tunaposoma habari ya watu tofauti tofauti katika mazingira tofauti tofauti, tunamwona Elia kwamba ni mtu wa maombi, na tunamuona Ayubu ni mtu anayesimama katika majaribu. Haleluya. Tunamuona Hosea ni mwanaume ambaye aliweza kukaa na mwanamke kahaba, na tunaona wengine mbalimbali waliofanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo Ibrahim anakuwa kama baba wa imani, anatufundisha juu ya imani. Sasa anasema imani ni kutarajia, ni kuamini kwa kutarajia. Sura ya 4 mstari wa 18. Sura ya 4 mstari wa 18. Biblia inasema hivi, mstari wa 18, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa, kama ilivyonena, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, alikuwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa tumbo la Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Sema amen. Sema ni kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Shike mkono mwenzako mwambie imani ni kutarajia mambo yasiyoweza kutarajiwa. Nataka uongeze tena hapo pale kitu cha muhimu sana. Mshike tena mwenzako mwambie imani ni kutarajia mambo yasiyoweza kutarajiwa. Ukiamini vitu ambavyo hata muuza nyanya sokoni anaamini, hiyo sio imani. Lazima uamini vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuvitarajia. Imani inakuwa zaidi ya akili ya kibinadamu. Unajua Mungu wetu, sikiliza, Mungu yetu utendaji wake uko zaidi ya kipimo cha kibinadamu. Kwa hiyo lazima imani ifike pale kwamba tunaanza kutarajia mambo ambayo kibinadamu hayawezekani. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Mshike mkono mwenzako mwambie kuanzia sasa kama utasema una imani, anza kutarajia mambo ambayo katika hali ya kibinadamu yataonekana hayawezekani. Mtu mwenye imani wakati wote anaonekana kama crazy kidogo, zinaonekana kama zimeharibika. Sema amina. Unazungumza vitu ambavyo watu wengine wakishikia wasema huyu jamaa apeleke Mirembe. Kule kwetu kunaitwa kuna Mirembe. Yaani kwenye watu wenye ugonjwa wa nini? Wa akili. Sema amen. Sasa Biblia inazungumza habari ya Ibrahim. Anasema aitarajia yasiyoweza kufanyaje? Kutarajiwa. Kwa nini? Mke wake alikuwa na miaka 90. Unaona? Katika hali ya uzazi wa kibinadamu miaka 90 imepita. Hawezi kuzaa. Ukiangalia uso wa Sara umeporomoka, meno hamna. Badala ya kusema sasa anasema chacha. Akiangalia ile hali hapa kifuani anakuta ni chapati tu zimekaa chini. Akiangalia tumbo limeshafinyana namna hii. Mtu ambaye hawezekani kuonekana katika hali ya kawaida kwamba atazaa. Madaktari wanasema haiwezekani. Sema amen. Sema amen. Hali ya kawaida haiwezekani. Akiangalia na mwili wake ana miaka 100. Lakini Biblia inasema akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, huku akimtukuza Bwana. Sema amina, atosha Baba. Haleluya. Piga Yesu makofi na vigelegele. Mshike mkono mwenzako mwambie lazima uamini mambo yasiyoweza kutarajiwa na watu wengine. Ukimwambia mtu mwingine anakuambia hii kitu haiwezekani. Nasikia amina watu wachache. Nasikia amina watu wachache. Mwambie mwenzako, mwambie unatarajia nini? Muulize mwenzako unatarajia kitu gani? Unatarajia kufa? Unatarajia kuwa na kanisa kubwa? Wangapi wanatarajia kuwa na kanisa kubwa? Wangapi wanatarajia kuwa na huduma kubwa ya maisha yao? Wangapi wanatarajia kufika mbali katika huduma yao? Wangapi wanatarajia kuishi miaka mingi ya hapa duniani? Nasikia amen ya watu wachache. Pia kelele, sema amen. Wangapi wanatarajia ya kwamba anakwenda kuwa mtu mmoja tajiri wa kuweza kusapoti kazi ya Bwana mahali fulani? Nasikia amen ya watu wachache. Mshike mwenzako mwambie tarajia mambo makubwa. Haleluya. Nasikia amina watu wachache. Nasikia amina watu wachache. Haleluya. Tunatarajia kuona kanisa la Zanzibar likiwa kubwa. Tunatarajia kuona washirika waliookoka Zanzibar wanaongezeka kwa maelfu. Tunatarajia kuona makanisa makubwa Zanzibar. Nasikia amen ya watu wachache. Pia kelele, sema amen. Hebu mshike mwenzako mwambie uanze kutarajia kuanzia sasa. Sijui unatarajia nini? Usiishi kinyonge nyonge. Mtu wa imani haishi kinyonge nyonge. Mtu wa imani haishi kama amefiwa. Mtu wa imani anaamini hata kama huu ni ukuta utatoboka, nitaenda upande wa pili. Anajua hata kama kuna ngome imewekwa mbele nitaivunja, nitaenda upande wa pili. Nasikia amen ya watu wachache. Pia kelele, sema amen. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Mwambie mwenzako unatarajia. Sikiliza, sikiliza. Mimi nilikuwa maskini. Nilikuwa maskini. Unajua baada ya kufunguliwa uziwi na ububu, halafu baadaye nimekuja kuingia kwenye kazi. Baba duka lake lilikuwa limeisha kidogo.
Tulipokuwa tumeingia kwenye kazi ya Mungu miaka ile, haleluya, hali ya uchumi ilikuwa ni ngumu sana. Na mimi nilikuwa na kanisa kidogo kama nilivyowaambia juzi, kanisa kidogo cha watu 15 na wengi ni wakulima. Sadaka iliyowekwa hapo, unaleta muhindi, unaifahamu muhindi? Lile gunzi la muhindi ndio sadaka inaletwa. Zile hela ndogo ndogo ni hela ndogo ndogo vile utafikiri vimechimbwa kwenye shimo mahali fulani. Huoni hata sura ya Nyerere. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa mimi mchungaji, washirika wangu wako hoi bin tabani, na mimi ni mwenyewe nikawa hoi. Sasa sema amen. Nilikuwa na viatu vya kupewa. Nilipewa viatu na mtu mmoja alinihurumia, lakini alikuwa mrefu mkubwa. Kiatu chake kilikuwa namba 12. Utafikiri kama alikwenda mahali akafanya haleluya, kiwandani. Kiwanda kiatu kikubwa. Na wakati ule kulikuwa na laizoni. Wangapi wamewahi kusikia laizoni? Mmewahi kuiona? Laizoni ngazi mbili. Ilianza ngazi mbili. Sasa kiatu chake ni kikubwa, mimi navaa namba 6, lakini kiatu namba 10 mpaka 12. Kikubwa. Ukiingiza mguu lazima uweke vitambaa mbele kwanza. Halafu unajijaladia kwenye mguu wako kwa sababu kilikuwa kirefu halafu kipana. Mguu wangu mfupi mwembamba. Kwa hiyo unajijaladia hapa, halafu unaweka matambara mbele. Wakati naufunga ule kile kiatu, nilikuwa nafunga kama mzigo wa kuni, mpaka usikie kwamba ingalau kimegusa kwenye nini? Kwenye nyama, kwa sababu usipogusa ukitembea kiatu kile kikachomoka huko nyuma. Nikapewa suruali. Suruali aliyenipa alikuwa mfupi kuliko mimi. Nilipoivaa ikawa inaishia chini ya magoti yangu kidogo hapa. Huko chini kwingine kuko wazi, lakini suruali. Lakini baba mkwe akanipa koti. Sasa baba mkwe alikuwa mrefu sana, karibu futi 7. Askofu wangu mkuu anamfahamu. Nilipovaa koti lake lilivuka magoti yangu. Sasa fikiri suruali kile kimeishia hapa, koti limefika hapa. Kwa hiyo utafikiri kama nimevaa sketi la blouse. Sema amen. Na kile kiatu kilikuwa kimeliwa. Kimeliwa upande huu. Yule mtu alikuwa na miguu kidogo ilikuwa imepinda. Kwa hiyo huku imeliwa, huku imeliwa huku. Halafu kikubwa. Kwa hiyo nikivaa naenda kwa namna kiatu kinavyonipeleka. Na koti kubwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanapiga kelele barabarani, wananicheka nikihubiri habari za Yesu, wanacheka kwanza. Wanacheka. Halafu nawaambia muokoke, wanasema halafu tukishaokoka tuaje? Nasema mtakuwa kama Yesu. Kumbe wanataka kuniangalia mimi nilivyo. Nikisimama kanisani kuhubiri, wakati ni kijana, nikihubiri nikiruka juu, koti naliacha angani. Nashuka mimi kwanza, halafu koti inafuata baadaye. Sema amen. Sema tena amen. Sijui kama tunaelewana. Sasa kitu cha ajabu sana, wakati naenda na hubiri Injili na nimejifunza maneno ya Mungu haya, na watu wananicheka, nikasema hivi, Mungu, watu hawa wananicheka, lakini wewe Mungu una uwezo wa kubadilisha mambo. Nikapata andiko kwenye kitabu cha Isaya, anasema msifikiri mambo ya jana, wala msitafakari mambo ya jana. Tazama, nitafanya jambo jipya. Nitafanya jambo jipya. Sema amen. Nasikia amen na watu wachache. Nikaamini juu ya jambo jipya. Nikaenda kanisani, nikawaambia wateule, Bwana atafanya jambo jipya. Sasa nikaanza kuuliza, Nikaanza kujifikiria mwenyewe, nasema kwa hapa Kongo jambo jipya ni jambo gani? Kwa hapa Kongo kulikuwa na matembe tembe yako pale mangu. Nikasema kwa hapa Kongo jambo jipya ni mtu kwenda Ulaya. Nikasema naamini hata huyu mkuu wa hapa hajawahi kwenda Ulaya. Kwenda Ulaya. Mungu anakwenda kunipa safari moja ambayo itanifanya nifike Ulaya. Sema amen. Kwa hiyo nikaanza kutaja kanisani na hubiri, nasema Mungu anakwenda kunipeleka Ulaya. Nikisema wanacheka wale washirika mpaka wanaliana. Wakiangalia kiatu changu, wakiangalia ile koti. Nimefanya hivyo kwa miezi miwili. Sikiliza. Kwa miezi miwili nahubiri, nawaambia nitakwenda Ulaya. Baada ya miezi miwili, siku moja napata simu tena kwa jirani. Simu inatoka Dodoma. Mchungaji Venus, hujambo? Si jambo. Habari hapa nzuri. Lakini simu ya kule barabara kule njiani ile ya kufanya hivi, kro, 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 kro. Akaambia mimi huwa nawapeleka watu Ulaya. Nawapeleka wanasheria, wachungaji, naona nawapeleka wanasiasa, wanaenda kule kwa ajili ya kwenda kushughulikia masuala ya mmomonyoko wa maadili duniani. Sasa zamu hii nimesikia moyoni mwangu wewe leo uende Ulaya. Nikasema haleluya. Nikashangilia. Akasema lakini itabidi uwe na nauli. Nikamwambia nauli shilingi ngapi? Kaniambia gharama zote, nauli, kuwepo kule na nini na kila kitu, 1,100,000 kama na 150,000. 1,150,000. Yeah. Akauliza unazo? Nikasema zipo. Sema amen. Nikarudi kanisani. Nikamwambia wapendwa, niliwaambia Ulaya, sasa safari ya Ulaya ipo. Naenda, watu wakashangilia. Nikamwambia lakini inatakiwa nauli. Shilingi ngapi? 1,150,000. Watu wakapiga kelele. Nikachanga na kuchangisha. Unajua kuchanga na kuchangisha? Changa na kuchangisha. Naambia toeni, msipotoa jehanamu. Haleluya. Nikapiga kelele, tukapata shilingi 30,000. Yaani tumevuta manati mpaka mwisho. Shilingi ngapi? 30,000. Yule bwana akapiga simu. Anasema Jumatatu ijayo natakiwa kuja Dar es Salaam. Nauli unayo? Nikasema ninayo. Anasema njoo na hela. Na 30,000 mkononi. Siku ya Jumatatu napanda basi, nikamwachia mama akahela kidogo pale. Katika 30,000 nikatoa tena kama 4,000 hivi, nikamwachia mama. Nikabaki ngapi? 26. Nikapanda basi mpaka Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam nikabaki kama na shilingi 15,000 hivi. Miaka hiyo. Nilifikia kwa mtu mmoja ambaye sasa ni marehemu, anaitwa Mzee Manjala. Nilifikia nyumbani kwake. Nikamwambia nimekuja naenda Ulaya. Sema amen. Ilikuwa siku ya Jumatatu, Jumanne. Jumatano akanipa nafasi ya kuhubiri kanisani kwake. Nikahubiri. Nikawaambia wapendwa, Jumatatu ijayo naenda Ulaya. Lakini mfukoni na 15,000, na ile 15,000 nimetoa tena 10,000 nimempa yule ndugu kwa ajili ya kushughulikia mambo ya passport. Nimebaki 5,000. Sina tiketi, sina visa. Lakini nikawaambia wiki ijayo naenda Ulaya. Nikahubiri. Niliposhuka, haleluya, nikakuta tumetoka nje pale, mtumishi wa Mungu marehemu akawa anaongea na mtu mwingine. Baadaye akaniita akaniambia, huyu ndugu ana neno la kuzungumza na wewe. Nikasema ndio.
Akasema tumesikia wanasema unaenda Ulaya. Nikasema ndio baba. Akasema kesho uje, akanielekeza hapo katikati ya mji, uje nikupe hela ya kula mkate njiani. Akasema Mungu akubariki sana. Nikaenda tukafikia kwa mtumishi wa Mungu, tunataka kulala pale kwenye saa 2:30 usiku hivi. Haleluya. Simu ikapigwa kutoka Moshi. Ilipopigwa simu kutoka Moshi, nikashangaa mchungaji akanipigia akaniambia kuna simu yako. Nikajiuliza huyu ni nani anayejua niko Dar es Salaam na niko kwa Mwanjala hapa? Nikapokea simu. Akasema mimi naitwa fulani bin fulani, niko huku Moshi, nimeambiwa unaenda Ulaya. Nikasema ndio. Akasema njoo Moshi nikupe mkate wa kula njiani. Sasa nikafikiria huo mkate wa kufuata Moshi ni mkubwa kiasi gani? Nikamwambia nakuja kesho. Sasa nikamwambia mchungaji Mwanjala, mwambie ule mkate wangu yule kule barabarani nitaufuata kesho kutwa. Kesho yake asubuhi mbio Kisutu, nikaingia basi, mtu wa kwanza kupanda basi. Si unajua ukishasikia Ulaya miaka ile unaona kama ni unaenda mbinguni kidogo. Sema amen. Mtu wa kwanza kwenye basi, nimekaa pale mbele. Yule mtu aliendesha gari kana kwamba akili zimeharibika. Kulikuwa na njia ile ya kwenda Moshi ni mashimo mashimo matupu. Miaka ile analikimbiza gari, watu wanapiga kelele, dereva utatuua. Mimi niko pale mbele nasema ongeza spidi, kwa sababu nataka kurudi jioni tena. Haleluya. Nimefika Moshi nikakuta yule mtu yuko bus stand ananisubiri. Akanipa bahasha. Kuangalia bahasha imenenepa kidogo. Nikamuuliza kuna choo mahali? Akaniambia kile pale. Nikaenda kufungua nikakuta kuna shilingi 400,000. Kwa mara ya kwanza napata 400,000 kwa mara ya kwanza. Nikachukua nikapewa nauli tena ya kurudi wapi? Dar es Salaam. Nikapata basi linatoka Bukoba, linatoka Uganda, imechelewa jioni. Nikapanda basi la kutoka Uganda. Nikaingia Dar es Salaam karibia kuna kucha asubuhi. Haleluya. Siku ya Alhamisi, unajua ni Alhamisi sasa. Sasa ni Ijumaa. Nimekwenda kule Alhamisi, Ijumaa nimerudi. Asubuhi niko pale. Nikakimbilia ule mkate mwingine. Sema amen. Kupanda juu nikamkuta yule bwana. Haleluya. Nilipomkuta akamwambia sekretari wake, ile bahasha ya mchungaji iko wapi? Nikaonyeshwa ni bahasha. Nikauliza kuna choo mahali? Wakanionyesha hicho hapo. Haleluya. Kwenda kufungua 350,000. Na zile 400,000 shilingi ngapi jumla? 700,000. Na siku hii ni siku ya Ijumaa. Sasa sina passport. Sina passport ninayo, lakini sina visa na sina tiketi. Lakini majina yetu yameshawekwa kule kwenye ofisi ya ndege kwamba sisi idadi hii ya watu hawa wanaenda. Haleluya. Sasa nikatoka mbio nikaenda kule, nimevaa kola yangu. Nikaenda kwa wale watu. Nikakuta watu Waarabu, tena ni Waarabu kabisa. Ndio wanashughulika na ile ndege. Nilipofika pale nikawaambia, samahani, nimekuja mimi ni msafiri kati ya wale wasafiri ambao wanakwenda Geneva, Uswizi. Sasa nimekuja kuwaomba kwamba mnipe barua, mnipe karatasi inaonyesha kwamba ni msafiri wenu nikapate visa. Na nauli yangu nyingine bado mhasibu anatafutwa. Wakaangalia nimevaa kola, wakaongea Kiarabu, wakaingia ndani wakatoka, wakaniambia kumbe wewe uko mchungaji? Kasema ndio. Wakasema tumeamua sasa utalipa nusu ya tiketi. Nusu ya tiketi ni kama shilingi 500,000 hivi na kidogo. Na mimi ndani ya mfukoni kuna shilingi ngapi? 700,000. Nikasema ipo. Nikachomoa nikawapa.
Nikapewa tiketi, nikaenda nikapata visa siku hiyo hiyo. Sema amen. Jumapili nasimama tena Sinza kuhubiri na tiketi na visa na passport. Na Jumatatu yake ndio safari. Wafikiri nihubiri namna gani siku hiyo? Haleluya. Nikahubiri, kesho safari. Nimetoka pale, haleluya. Niliposhuka nikakutana na ndugu mmoja. Sasa yule ndugu tulikuwa tunasafiri naye, ametoka Moshi, amekuja naye, amefika pale Jumamosi jioni, Jumapili tukawa naye pale tunaabudu naye pale. Akaniambia, mchungaji, anasema kuna bahasha yako. Umetoka wapi? Moshi tena. Anafungua 300,000. Kumbuka mpaka hapo bado nilikuwa na yale maviatu. Bado na viatu, bado na koti ile kubwa. Ile ibada ya mchana asubuhi ilipoisha, ibidi niende Kariakoo nikatafute za kupandia ndege. Nikaenda Kariakoo nikinunua kama ni kiatu hiki kingine na kiacha hapo hapo. Kanunua koti, nikanunua suti nzuri, yale mengine nikaacha pale pale. Jumatatu tunaenda airport kwa mara ya kwanza. Haleluya! Haleluya! Sikiliza, mpaka washirika wa kanisani wakatuma mtu mjumbe, nenda ukaone huyu mchungaji wetu anaenda Uswizi au anaenda Mtwara. Si akawa anaenda Mtwara, halafu akasema ameenda Uswizi. Nenda, wakamgharimia nauli. Kweli kabisa. Wakamgharimia nauli aje aone na kwenda Uswizi au. Nikaona mtu amekuja hapa kapale, anacheka cheka, lakini ndani naambiwa huyu ni mpelelezi. Jumatatu airport na yeye yuko mlangoni. Haleluya! Namuonyesha bahasha ile ticket, anaitazama tu, anaangalia anaangalia. Nimeingia mpaka ndani, amekaa hakikisha nimeingia ndani ya airport. Na miaka ile sasa ukiingia airport unaenda kama mwendo fulani mpaka fulani mahali fulani kuifuata ndege. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Naifuata ndege mahali fulani. Kwa hiyo wakati naenda hivi nikashaka kumbe alitoka pale kwenye ofisi zile akaenda mpaka kwenye mahali fulani kuna sengenge ili achungulie tu kuona kama anapanda ndege. Sasa akiwa kule nikasikia angalia kule, nikamwona kishati chake nikakigundua, nikamwambia bye bye. Sema amen. Haleluya. Nikaingia kwenye ndege kwa mara ya kwanza. Nataka kusema na watu wa Zanzibar. Nataka kuongea na watu wa Zanzibar. Hali yako ambayo unayo sasa, amini kwa imani inakwenda kubadilika. Inaenda kubadilika kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sisi hatuishi kwa kuomba omba. Hatuishi kwa kuomba omba. Hatuishi kwa kuomba misaada. Hatuishi kwa ajili wa missionary fulani. Tunaishi kwa sababu yuko mtu tunayemwamini ana uwezo wa kubadilisha mambo. Nasikia amen ya watu wachache. Mshike mkono mwenzako mwambie kwamba wewe ukiishi na kupewa pewa vitu na watu watakusimanga siku moja. Lakini ukiishi kwa imani unao ushuhuda. Tuko pamoja. Mungu awainue kuanzia sasa. Mungu ainue Zanzibar. Mungu ainue makanisa ya Zanzibar. Mungu ainue washirika wa Zanzibar. Mungu akuinue kiuchumi na kifedha. Mungu akuinue katika huduma. Mungu akuinue katika maisha yako ya kila siku. Sema amen. Anza kutarajia mambo. Tuko pamoja. Tarajia. Kuna vitu vinakwenda kufanyika. Utajichelewesha bure kama utaendelea kusubiri watu wakusaidie. Utakuwa unajichelewesha. Na hao akina nani wenyewe wakukusaidia wewe?
Misaada mingi inayotolewa leo ina masharti, lakini yuko mmoja ambaye anatoa, ambaye akikupa amekupa kweli kweli. Atafungua milango kutoka kila mahali ambako unaweza kukwenda. Nasikia amina watu wachache. Mwambie mwenzako tarajia. Mwambie mwenzako tarajia. Na nakwenda kumalizia katika kile kitabu cha Warumi Waebrania pale sura ya 11. Nataka useme nyuma yangu. Sema basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Shike mkono mwenzako mwambie imani ina jicho. Ina nini? Rudia tena, ina nini? Sasa imani inayaona yasiyoonekana. Macho haya ya nyama na damu yenyewe yanaona vinavyoonekana, lakini kuna vingi visivyoonekana ambavyo hivyo lazima uwe na jicho la pili, inaitwa jicho la imani. Jicho la imani litaanza kukuonyesha yasiyoonekana yakaonekana. Nasikia amen na watu wachache. Nasikia amen na watu wachache hapa. Haleluya. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza. Mstari wa 16. Na nashukuru maneno haya pia katibu mkuu aliyazungumza siku ya jana, lakini tarudia tena. Sura ya kwanza mstari wa 16 anasema, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka kwa sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Sema macho ya moyo wangu, nipate kujua tumaini la mwito wake na utajiri wa utukufu wa urithi wake watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Sema amen. Sema tena amen. Katika ulimwengu wa roho kuna kila kitu. Narudia tena. Katika ulimwengu wa roho kuna magari. Katika ulimwengu wa roho kuna manyumba. Biblia inasema tumetajirishwa katika ulimwengu wa roho. Kuna kila kitu Mungu ameviandaa kwa ajili ya watu wake. Kuna maandiko yanasema hivi, jicho halijaona wala masikio hayajasikia mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Nasikia amen na watu wachache. Nasikia amen na watu wachache. Sema jicho halijaona, masikio hayajasikia mambo ambayo Bwana ameandalia wampendao. Sasa haya mambo ambayo macho ya nyama na damu hayajaona, kuna jicho la imani linaona. Nasikia amen na watu wachache. Pia kelele sema amen. Mungu akupe jicho la imani. Mungu akupe jicho la imani. Na chochote utakachokiona utakipokea. Mungu anamwambia Yeremia, umeona nini? Akasema naona ufito wa mlonzi. Akasema umeona vyema, na mimi naliangalia neno langu nikaitimiza. Sema amen. Piga kelele sema amen. Hebu mpige Yesu makofi na vigelegele. Nataka urudie tena, sema hivi, imani ina jicho. Lazima tuone mambo. Mwambie mwenzako, lazima tuone mambo kwa imani. Haleluya. Unaweza kuyaona mambo gani kwa imani? Lazima uone. Nilikuwa nazungumza na watu fulani mahali fulani.
Nikasema haleluya. Hapa tunakotembea hapa kuna sauti. Si kuna sauti hapa? Amen. Kuna nini hapa? Kuna sauti zinapita hapa. Kuna picha zinapita hapa. Kuna picha zinapita hapa. Station za ITV zinapita hapa. Kuna sauti za radio zinapita hapa. Lakini tunazisikia? Eh? Tuna picha, tunaona picha za ITV zinapita hapa juu. Lakini tunaziona. Wangapi wanaamini kwamba kuna picha zinapita hapa? Unaamini kabisa kwamba tena huna wasiwasi kwamba kuna picha zinapita hapa. Kama tutaweka runinga hapa, tutaweka na antena hapa, tutaziona. Lakini kama hakuna runinga na antena, tunaziona. Lakini zipo hazipo? Zipo. Kuna picha zinapita hapa. Sasa imani ni antena ya kuona mambo ambayo kwa macho ya nyama na damu hatuyaoni. Sema amen. Nataka kurudia, sema tena amen. Kama tunaelewana, nataka unipungie mkono namna hii kama tunaelewana. Haleluya. Kwa imani unaona nini? Na kile unachokiona Mungu atakutendea sasa. Sema amen. Lakini sisi tunaanza kuona kwamba Mungu anakwenda kufanya kitu kikubwa hapa Zanzibar. Mungu anakwenda kuokoa watu hapa Zanzibar. Kuna makanisa yanakwenda kukua kwa kasi hapa Zanzibar. Lakini lazima uyaone na wewe pia. Sema amen. Nataka usimame kwa miguu yako. Hallelujah Yesu. Asante Yesu. Asante Mwokozi. Asante Mfalme. Kwa dakika chache hizi ambazo zimebakia, kwa dakika chache ambazo zimebaki, ikiwa ndani yako unaona imani yako imekuwa ikiyumba, na wakati mwingine umepoteza matumaini, na wakati mwingine kuna hali imekushusha chini kabisa, lakini sasa unataka Mungu akunyanyue katika roho ya imani, kama wanafunzi wake walivyosema, wakamwambia Bwana utuongezee imani, kwa sababu ndani yao waliona uchache mwingi wa imani, mashaka mengi, wasiwasi mwingi, woga mwingi. Lakini wakamuona namna ambavyo Yesu aliishi maisha ya imani, alifanya mambo kwa imani. Na kwa nini? Hata Mungu mwenyewe Biblia inasema kwamba atajaye yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Alikuwa anataja yale mambo, anazungumza akisema iwe nchi, ikawa nchi. Akasema iwe mbingu, ikawa mbingu. Kwa maneno yake na kwa neno la imani ikatokea. Sasa Mungu afanye kitu katika maisha yako muda huu na saa hii, ikiwa ndani ya moyo wako unaona Mungu akuongezee kitu cha imani kwenye moyo wako, maisha yako yaanze kwenda katika imani, basi weka mkono wako juu. Nataka niombe kwa ajili yako. Korabashandarabapo. Koribishandarabapo. Ukiwa umeweka mkono wako juu hivi, sema hivi: Ee Yesu Kristo, asubuhi ya leo ninakuhitaji. Nahitaji unisaidie. Unitie nguvu ya kuamini. Unitie roho ya kuamini. Nakataa mashaka. Nakataa woga. Nakataa kutokuamini. Kwa jina la Yesu, Kuanzia leo Bwana nijalie neema ya kuamini mambo makubwa. Ongeza sauti yako, ya kuamini mambo makubwa kwamba yanakwenda kutokea sasa katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakemea mashaka ndani yangu na roho ya kutokuamini ndani yangu. Nijaze imani, nitie nguvu ya kuamini, na ninaamini wazi ikiwa nitasimama kwa imani hii, nitaanza kuyaona matokeo mapya. Nitaanza kuona matokeo katika familia, nitaanza kuona matokeo katika nyumba yangu, nitaanza kuona matokeo katika kanisa, nitaanza kuona matokeo katika mji wangu, nitaanza kuona matokeo katika mitaa yangu. Mchana wa leo, nguvu ya imani ije juu ya maisha yangu yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama upo hapa, kuna mtu labda unaumwa, mgonjwa, una shida yoyote, tukiwa tumesimama hivi hivi nitaomba. Wewe anza kuamini kwamba hata huo udhaifu ambao unao, sio haki yako kuendelea kuwa mdhaifu. Sio haki yako kuendelea kuwa mgonjwa. Sio haki yako kuendelea kuwa na taabu ulionayo. Sio haki yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umetupatia. Wewe ni Mungu yule mwenye nguvu ya ajabu. Upite katikati yetu, upite juu ya watu wako, upite juu ya maisha yao, upite juu ya roho zao, kwa sababu Bwana ulimaliza kila kitu pale msalabani. Ulimaliza taabu zetu, shida zetu, magonjwa yetu na mateso aina yoyote na umaskini ambao tumekuwa nao. Wewe Bwana ulimaliza kila kitu msalabani, na umetaka tuamini kwamba sasa haya yamekuwa yetu, yamekuwa yetu. Uzima ni wetu, afya ni yetu, baraka ni zetu, kuinuliwa ni kwetu, maisha ya ushindi ni ya kwetu. Tunapaswa kuwa washindi katika jina la Yesu aliye hai. Naomba neema yako juu ya watu hawa, uwatie nguvu kuanzia sasa, na kwamba kila nguvu ya adui ikae mbali na watu hawa, ikae mbali na maisha yao, ikae mbali na roho zao, ikae mbali na manyumba yao, ikae mbali na mahitaji yao, ikae mbali na hali zao, na umaskini ukakae mbali. Bwana, wafungulie milango mikubwa, neema yako ikawe juu ya maisha yao yote, na baraka za kimbingu zikawafunike. Asante Mungu mwaminifu, unayeponya na kuokoa, unayetenda maajabu makubwa, unayefungua waliofungwa. Asante kwa kufungua hawa katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tuseme tena wote amen.